Kwa niaba ya wananchi wako Mheshimiwa Sheikh, una neno gani la shukrani kwa ufadhili huu wa iftari leo Ramadhani?
Kwani kijiji hichi ni kina wanyonge wengi, na mara nyingi misaada inakuwa sisi wetu haitufikii, lakini wao tumefurahi sana kuwaona leo wametufikia, pamoja na kwamba hazikupata nyumba zote, lakini hapo tulipopata najua hao waliochagua wamechagua kwa umakini sana na kuona wale ambao hali zao ni duni sana ndio waliopatiwa. Kwa hiyo tunakuwashukuru sana wenzetu hawa kwa msaada wao hao kwa niaba ya wananchi wangu, na tumefurahi sana. Na leo insha Allah kuna watu wataanza pengine kupika ubwabwa ama kaimati au vitu vingine vya futari ambavyo vinapendeza zaidi. Lakini awali ya hapo kidogo ilikuwa tuna changamoto kama nilivyosema mwanzo, mji wetu huu una wanyonge wengi sana na misaada inakuwa sisi haitufikii.
Leo tuna furaha kubwa sana kwa ujio huu mliokuja wageni wetu Al Fatah kwa kuja kutugaia ruzuku, na sisi kijiji cha Pembeni ikawa ni miongoni, kwa sababu fursa kama hizi tunazisikia tu huko mitaani taani mijini mwa watu, lakini leo mmeona kumbe ipo haja hichi kijiji nacho kinahitaji msaada. Tumepata msaada huu alhamdulillah, hatukuenea kwa watu wote, lakini waliopata wamepata na wanashukuru sana alhamdulillah, na inshallah kwa uwezo wenu Mwenyezi Mungu awazidishie imani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenda kheri na watazamaji wote wa Al Fatah TV Online popote mnapotutazama. Alhamdulillah, tukiwa leo ni Ramadhani ya 18 hapa visiwani Zanzibar na tukiwa kwenye kisiwa cha Pemba. Ardhi unayoiona ama kijiji unachokitazama kwa picha angavu hapa ni Pembeni, mashuhuri sana kwa utengenezaji wa vyungu na vyakula asili hasa vya Kipemba. Ukija hapo utavipata. Leo Ramadhani ya 18 tuko hapa kwa ajili ya kuja kufariji familia mbalimbali hapa, tukiwezeshwa na dada yetu mpendwa, Mungu ampe kheri na anaoshirikiana nao Mwenyezi Mungu awapatie kheri, dada yetu Da Salma. Kwa kweli tunakushukuru sana na tumekuja hapa kukikabidhi kile ambacho umetupa kwa niaba ya Pemba. Kwa kweli umekuwa mdau wetu muhimu na Allah kulipe kheri na wale ambao wanaotoa sadaka hizi na wanaoshirikiana nao. Kwa tumekuja Pembeni hapa, tutahudumikia takriban nyumba 50 au familia 50, lakini pia kuna wengine pia ambao tumeshawakabidhi ambao ni watu wenye mahitaji maalum, lakini pia sehemu nyingine kwa wajane ambao wanakaa na watoto yatima. Tunashukuru sana kwa mashirikiano yetu na wewe Da Salma na wanaoshirikiana nao, na tunaombea Allah Subhanahu wa Ta'ala walipe ujira mkubwa. Hakuna kazi bora kama kumpa faraja aliyepoteza faraja, na ndio kazi ambayo mnaifanya. Lakini kama kiongozi wa Al Fatah natoa shukurani na kuwapongeza wanaoendelea kushirikiana na sisi, na tunakuombeni kile kidogo kwa kadri tutachojaliwa tutufikishia na sisi tutawafikishia ndugu zetu. Basi Ramadhani iko mwishoni, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie tuliyafanya katika Ramadhani, lakini pia tutoe zakatul fitri. Kwa hiyo nitoe wito kwa Waislamu kila kona ya dunia, unaweza kutoa zakatul fitri kupitia jumuiya ya Al Fatah Charitable. Tutawapelekea watu maskini ambao hawajui watakula nini siku ya Idi. Kwa niombe Waislamu jamani, popote ulipo duniani, kwa kiwango ambacho kinastahiki kutoa zakatul fitri katika nchi yako au mji wako, tufikishie kupitia namba ambazo unazoziona na sisi tutawafikishia na utapata ujira mkubwa. Lengo la Idi ni furaha, kwa tuwafurahishe Waislamu wenzetu ambao hawajui watakula nini siku ya Idi. Idi ni siku ya furaha, basi tufanye furaha pia kwa Waislamu wenzetu, na sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala atatufurahisha. Kwa tutoe zakatul fitri kupitia jumuiya Al Fatah ili tuje vijijini. Wazee kama hawa wengine wanalia hawana iftari katika Ramadhani, wengine wako vitandani miaka na miaka kama unavyoona. Tukitoa zakatul fitri kupitia Al Fatah Charitable tutawapa furaha na siku ya siku watafurahi na watatuombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakushukuruni na milango yetu iko wazi, tuwasiliane, wasiliane na mawakala wetu. Zakatul fitri yako itafika, lakini sadaka pia kama unakusudia sadaka itafika na tutawafikishia. Kila la kheri na endelea kututazama.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777.
858490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.